Na mtu ambaye anashindwa kuzuia tamaa zake za mwili. Wakati Paulo alikuwa anaandikia Timotheo, anasema kama mtu akishindwa kuzuia tamaa yake ya mwili, ule mtu hata kama mnamuona anasimama, bado amekwisha kukufa ndani yake.
Informé, inspiré, impacté. Voici MAM_Média. MAM_Média, la voix qui informe le monde.
Tunashukuru huduma zote ambazo zimetangulia, na kwa wakati huu mchache tunapenda kuzungumza maneno ya Mungu, na kichwa cha somo la leo kinasema matunda ya Roho Mtakatifu. Haleluya! Matunda ya Roho Mtakatifu. Muda wa siku 10 zote masomo ambayo tulikuwa najifunza ni juu ya Roho Mtakatifu. Ni namna gani Roho Mtakatifu anabadilisha maisha? Ni namna gani Roho Mtakatifu aliposhukia mitume hali yao ya kawaida ikabadilika, na ni namna gani katika maisha yetu ya leo anakuwa na uwezo wa kubadilisha maisha yetu. Matunda. Kwanza ujue ya kuwa hauwezi kuzungumzia matunda bila mti. Tuko pamoja? Kunakuwa na matunda yenye haitokaki kumuti? Jibu ni hapana. Hauwezi kuzungumza habari za matunda bila kuzungumza habari za miti. Hauwezi kuzungumza habari ya mti bila kuzungumza habari ya shamba, na hauwezi kuzungumzia shamba bila kuwatafuta ba engineer agronome, banaanza kuambia injo agronomi, kilimo, banakufundisha ni wakulima. Hakuna shamba bila mkulima na hakuna mkulima bila shamba. Na utashangaa watu wako namaliza muisder, lakini hawapendi kwenda kuma interieur kulima mashamba, hata kama ndio kunakuwa na zingine kazi za biro, lakini wakulima wote wanazungumza habari za shamba. Yesu katika kitabu cha Yohana sura ya 15, Yohana sura ya 15 mstari wa kwanza anasema, mimi ni mzabibu wa kweli na Baba yangu ni mkulima. Mimi Yesu ndiye mzabibu wa kweli na Baba yake Yehova ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa matunda, Baba analiondoa, na kila tawi linalozaa Baba analisafisha ili liendelee kuzaa matunda zaidi. Yesu ndiye mzabibu, Baba yake ndiye mkulima, na sisi ni kama matawi na tunazaa matunda. Na kila tunda na kila tawi, samahani, ambalo halizai, Baba analiondoa na analitupa. Ukishuka hapa chini unasikia Biblia inasema wanapoondoa zile matawi wanazitupa chini, zinaanza kukauka, na zikikauka wanazitupa motoni, zinateketea. Kama sisi ni matawi na Yesu anatarajia tuzae matunda ili tusiondolewe, ili tusikatiwe na kutupwa motoni, basi ni wajibu wetu kuzalisha hayo matunda. Na matunda katika lugha hii ni nini? Matunda ni tabia, ni hali ya maisha ambayo tunaishi. Tabia yetu inapaswa kuonekana, tabia mpya. Ulipokuwa bado haujampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, inawezekana tabia yako ilikuwa mbaya, lakini unaposema nimempokea Bwana Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yangu, tunategemea tuone tabia mpya inazaliwa, kwa Sababu mtu akikuwa ndani ya Kristo, Paulo anasema ya kale yote yamepita, na sasa yule mtu anakuwa ni kiumbe kipya. Unaanza kuona tabia za mpya mpya, tabia au matunda. Na tabia hizo Paulo alizizungumza katika kitabu cha Wagalatia, matunda ambayo tunazalisha tunapokuwa tumempokea Yesu, kwa sababu tukimpokea Yesu huwa anatujaza na Roho wake Mtakatifu. Kwa hiyo matunda hayo wanawaita ni matunda ya Roho. Fungua Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22. Biblia inasema
22 ya Wagalatia 5 inasema, lakini tunda la Roho ni upendo,
ndiyo, lakini tunda la Roho kwanza ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, Ndiyo, upole, kiasi.
furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. 23. Upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Haleluya. Mambo hayo hayana sheria. Tabia hizo hazina sheria. Hauwezi ona mtu ni mpole kisha baada de l'ordre wanaanza kimbia nyuma yake. Unapoonesha tabia hizi, matunda haya ya Roho Mtakatifu, au nisiite matunda kwa sababu Biblia haikuita matunda, inaita ni tunda. Katika vitu hivi ambazo ni tabia tofauti, lakini zinatengeneza kitu kimoja ambacho ni tabia ya wafuasi wa Kristo. Na kitu cha kwanza kabisa, tunda la kwanza la Roho, tabia ya kwanza ya mtu ambaye amejazwa na Roho Mtakatifu ni upendo. Upendo. Upendo ni msingi wa mambo yote. Hakuna kitu ambacho kinazungumzika bila upendo. Hakuna amani ambayo inaweza kurudia bila upendo. Vita ambazo zinagombanwa huku na huku ni ukosefu wa upendo. Upendo. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza na wa pili ukishuka kidogo, Paulo anatetea, anasema upendo. Upendo ni kila kitu. Anasema hata kama ukifanya vitu vizuri namna gani, hata kama ukinena kwa lugha za watu na za malaika, kama hauna upendo, wewe ni kitu bure. Unakuwa sawa vile ni tonneau vide, hauna kitu ndani yako. Anasema hata kama ukifanya mambo ya maajabu, unawaombea wagonjwa na wanapona, hata kama ukitabiri, unaprofetize, lakini kama ndani yako hakuna upendo, wewe ni kitu bure. Mkristo ambaye hana upendo, sijui kama ni Mkristo au ni mtu gani, kwa sababu upendo ni fondement, ni msingi wa kila kitu. Kama wangechagua tabia moja ambayo tunatakiwa kuwa nayo ili tuishi katika dunia hii, tabia hiyo ingekuwa ni upendo, kwa sababu ina englobe kila kitu. Na hata Yesu alisema amri zake zinakusanyika katika amri moja, na amri hiyo ni upendo. Anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na mali zako zote na kila kitu ambacho unaweza kuwa nacho, na kisha umpende jirani yako kama nafsi yako. Ni tabia ambayo ukiitengeneza, bila shaka kila mahali ambapo utapita watu watakushuhudia. Lakini tunakuwa na watu ambao wanakuwa na upendo kwa watu wa familia yao tu, kwa watu wa kanisa lao tu, kwa watu wa kilima yao tu, lakini upendo wetu unapaswa kuwa ni upendo ambao hauna mipaka, hauna intérêt.
Tunapenda mtu bure jinsi alivyo. Tunda la pili ni furaha. Haleluya. Furaha ya ndani, haiko furaha yenye inadependre na macirconstance. Wakati unapata shida, furaha yako inapotea. Wakati vitu vinakuwa bie, furaha yako inarudia. Wafilipi 4 mstari wa 4 nasema, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Sio furahini katika Bwana mnapobarikiwa, lakini matatizo yakikuja msifurahi. Hapana. Kwa lugha nyingine, unapokuwa haufurahi, si kwamba unamlaumu Mungu, unalaumu maisha ya kulalamika. Furahi hata katika mateso, furahi katika hali zote ambazo zinakufikia. Usipoteze furaha yako. Hautaenda kuhubiri mtu na unakunja sura. Hautaenda kuhubiri mtu na unakunja sura. Furaha yako inapokuwa iko garde siku zote katika kila mazingira, basi utakuwa unaonesha tunda hili la Roho Mtakatifu. Tabia au tunda la tatu ni amani. Amani ni kitu gani? Eske amani ni wakati hausikie masasi inalia usiku? Eske ni wakati hausikie nchi fulani inagombana na nchi fulani? Amani kwa mafundisho ya Biblia ni utulivu wa moyo. Haleluya. Ni utulivu wa moyo, na wala haiko kusema hakuna matatizo njoo amani. Hapana. Katika kitabu cha Yohana, Yesu alishuhudia. Yohana 16 mstari wa 33 anasema, ninawaambia maneno haya ili mupate kuwa na amani, amani inayotoka ndani yangu. Kwa sababu gani? Kwa sababu duniani mnayo ziki, lakini jipeni moyo. Haleluya. Kunakuwa na vitu vya kustresse katika dunia hii, lakini ndugu yangu, jipe moyo. Yesu ameishinda dunia. Pokea ile amani ambayo inatoka kwa Yesu, amani ambayo ni utulivu wa ndani. Bila hii amani, ndugu yangu, hata kama unashika sabato vizuri, utagonjwa depression, utagonjwa AVC na tunaenda tunakuzika. Lakini tabia hii ni kwa ajili yetu. Jipatie amani moyoni. Kunakuwa na kitabu ambayo inasema jipatie amani moyoni. Pastor, sio kama uko na ile kitabu na inauza ngapi? Jipatie. Usichunge mtu fulani akupatie amani. Usichunge mtu fulani akutengenezee amani. Nani mwenye anajua izina ya kutengeneza amani? Jitengenezee amani mwenyewe. Jipe amani moyoni mwako. Duniani kunakuwa na shida, kunakuwa na stress, kunakuwa na vitu ambavyo vinakukwaza, vikwazo vingi, lakini Yesu ameshinda dunia. Haleluya. Tunda la nne ni uvumilivu. Uvumilivu. Uvumilivu ni kuvumilia watu na kuvumilia pia hali ngumu bila kulalamika. Tuko pamoja? Kunakuwa na watu ambao bako spesialize mkujililisha, mkulalamika. Hakuna siku mkinywa yake mnatoka maneno ya kujifariji wala ya kufariji wengine. Uvumilivu ni wakati unavumilia watu, unavumilia na hali ngumu bila kulalamika. Ni tabia ambayo ukiitengeneza utakuwa na maisha bila stress. Utakuwa hautengeneze maprobleme na watu. Utakuwa mtu mwenyeko na matumaini, hautapoteza matumaini. Hali ngumu inapokuya, unaivumilia, unajiambia hata kama inakuja lakini nayo itapita.
Na hiyo ni tabia au tunda lingine la Roho Mtakatifu. Tunda la tano ni wema. Tuko pamoja? Nawaza nikimaliza niseme tuzitaje, kila mtu atakuwa tayari kuweza. Wema. Wema ni kutenda ni kuonesha vitu vizuri kwa matendo na si kwa maneno tu. Haleluya. Unaonesha watu vitu vizuri kwa matendo. Kunakuwa na watu wengine katika kuongea ni watu wema kabisa, lakini ukiangalia hawatendi kitu. Na wale ambao walishiriki maombi haya tulijifunza mambo mengi. Roho Mtakatifu alipoingia katika mitume, wanasema walikuwa na ushirika na vitu vyote, walikuwa wanatenda mema kwa kila ndugu ambaye alijiunga na jamii ya waumini. Na agizo likatolewa katika Wagalatia sura ya 6 mstari wa 10 ya kuwa kama tukipata nafasi ya kutenda mema tusikose kuitenda kwa watu wote, lakini zaidi sana kwa wale walio wa nyumba ya imani. Tenda wema. Kitabu cha Mhubiri kinasema tenda wema na uende. Tupa mkate wako baharini, patia watu usiangalie na ujiendee. Anayelipa wanaofanya mema ni Mungu, haiko mwanadamu. Makosa ambayo yanafanyika hapa ni wakati unafanya mema, unaonesha tunda la wema, lakini unatarajia watu wakulipe. Ni makosa kabisa. Tenda mema na uende. Fanyizia watu mema, waoneshe vitu vizuri kwa matendo na sio maneno maneno tu, lakini zaidi sana kwa wale walio wa nyumba ya imani. Tunda la sita ni fadhili. Na fadhili sio kitu kingine, ni moyo wa huruma. Moyo wa huruma. Unawaona watu na unawahurumia. Biblia inasema wakati Yesu alikuwa anatembea kuhubiri Injili, alipowaona watu aliwahurumia, kwa sababu walikuwa kama kondoo wasiokuwa na mchungaji. Akafanya nini? Akachangamana nao, akajibia mahitaji yao, kisha akawaambia munifuate. Haleluya. Kuwa na huruma kwa watu. Ukiona mtu anapitia hali ngumu, isikuwe njo wakati ya kumsema, ikuwe njo wakati ya kumfariji. Kompatire pamoja na ndugu. Ile compassion ni kuchangia mateso ya ndugu yako. Anaumia na unajisikia unaumia. Amepata msiba, unasikia msiba iko sani yako, najiaproprie mateso ya ndugu yako. Hiyo ndio wanasema fadhili, na ni tunda ambalo tunatarajia kila Mkristo apate kulionyesha. Tunda la saba ni uaminifu. Na hapa tunatakiwa kuwa waaminifu kwa Mungu na kwa watu. Waaminifu katika utoaji wa zaka na sadaka. Waaminifu katika nadhiri ambazo tunazitoa. Waaminifu katika kutenda kazi bila kusukumwa wala bila kutarajia malipo. Tutende kazi kwa uaminifu. Waaminifu ni wale ambapo wakati Yesu atakuja atasema, vema mtumwa mwema na mwaminifu. Ni nani ambaye hawezi tamani siku hiyo ya mwisho, wakati Yesu anakuja kuhukumu dunia, yeye akaribishwe katika ufalme wa Mungu? Na maneno matamu ya Yesu anasema, karibu mtumwa mwaminifu, mtumwa mwema na mwaminifu. Un bon serviteur et fidèle serviteur. Uaminifu. Na sio tu uaminifu kwa Mungu, lakini tuwe waaminifu kwa watu wengine. Ukosefu wa uaminifu ni chanzo cha kuvunjika kwa mahusiano mengi. Ukosefu wa uaminifu Ni chanzo cha kuvunjika kwa ndoa nyingi. Ukosefu wa uaminifu, ukipeze ma consequences hauwezi kuzilinganisha na maavantage zenye unawaza. Tuwe waaminifu. Tunapoonesha uaminifu ni ishara kwamba tunapokea Roho Mtakatifu na amebadilisha tabia yetu. Tunda la mnane au tabia ya nane ni upole. Na upole wengine wanausikia vibaya. Wakiona mtu mwenye hasemaki wanasema njoo mpole. Haiko vile. Mnaingia mkikao, mnaanza witere, mnamaliza duze, mtu hayasema. Unasema fulani anakuwaka mpole. Ile haiko njo maana ya upole. Upole ni ile maîtrise, nguvu ya kujimaîtriser, na wala haiko udhaifu. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 5, Biblia inasema upole wenu na ujulikane na watu wote. Haleluya. Watu waseme fulani ni mpole, si kwa sababu hasemake, lakini kwa sababu anakuwa na maîtrise de soi. Hawezi kumkutana mubitu ya ovyo ovyo, hawezi kumkutana nasema ovyo ovyo, hawezi kumkutana yuko natukanana. Upole wake unajulikana mkarti, upole wake unajulikana muaveni, upole wake unajulikana mu masomo, upole wake unajulikana mu auditoire. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Kunakuwa na wengine watu hapa kwa kanisa tunawajua ni wapole, lakini wakifika kwa zile makampisi za mauniversite unaweza kushangaa. Lakini Biblia haisemi upole wenu ujulikane mfamia yenu tu, wala mkanisa yenu tu, wala mkartie yenu tu, lakini ujulikane na watu wote. Kila mahali ambapo utapita, watu washuhudie ya kuwa fulani ni mpole, tabia yake ni ya unyenyekevu, na utakuwa unadhihirisha wazi kwamba Roho Mtakatifu anatawala maisha yako. Tunda la mwisho ama la kenda ni kiasi au kujizuiza. Na hapa tunaitwa tu kujizuiza na tamaa za mwili. Ni vitu gani ambavyo mwili inatamani, lakini ukiangalia haviendane na mapenzi ya Mungu? Ukiweza kujizuia, unakuwa na ile roho ya kiasi, pale tutasema anakuwa na tunda la roho la kujizuiza. Watu wengi wanaangamia kwa sababu ya kukosa kujizuiza, na wengine wamezikwa kwa sababu hawakujizuia. Unaposhindwa kujikontrole wewe mwenyewe, usitarajie kwamba uko mwenye atakia kukuzuia, kwa sababu tunaweza kukuzuia siku ya Sabato juu tuko hapa shie bote, lakini ikifika kesho dimanche, ikifika kesho yake lundi, hakuna mwatakuzuia. Utakuwa peke yako mshambre yako, unakuwa uko unafanya nini? Uko peke yako kunyumba, uko unafanya nini? Ni nani ambaye anakuzuia? Unasema uko na kiasi, wakati unaacha kitu na kuna mtu mwenye alikukataza, unajizuia mwenyewe. Pale ndio tunashuhudia ya kuwa huyu mtu iko miri, anakuwa na kiasi. Unapofanya kila kitu, Biblia inasema basi mfanyapo neno lolote, mnapokunywa wala kukula, mfanye kwa utukufu wa Mungu, mfanye kwa kiasi, msideborde, msitombe mu piège ya shetani ya excès, mfanye kwa kiasi. Na mtu ambaye anashindwa kuzuia tamaa zake za mwili, wakati Paulo alikuwa anaandikia Timotheo, anasema kama mtu akishindwa kuzuia tamaa yake ya mwili, ule mtu hata kama mnamuona anasimama, bado amekwisha kukufa ndani yake. Haleluya! Kiroho kimekufa, hawezi tena kujizuia. Roho Mtakatifu ameondoka katika maisha yake. Ni nani wa kumzuia? Ule roho ambaye anatuzuia, unatafuta kufanya kitu kibaya, anakwambia leo ni siku ya Sabato, usifanye kazi, usifanye, usizini, usilewe, usifanye hiki na hiki na hiki.
Ile roho ambayo inakukataza ndiye roho wa Mungu. Sasa unapokuwa umemkimbiza, unashindwa kujizuia, Biblia inasema umekuwa umekufa hata kama unasimama. Na kwa hiyo, kwa sababu siku 10 zote tulijifunza juu ya Roho Mtakatifu, hatungemaliza bila kuwaonesha vitu ambavyo Roho Mtakatifu anafanya katika maisha yetu. Anapoingia katika maisha yetu. Na watu wanakuwa na confusion, tulizungumzia. Wengine wanawaza Roho Mtakatifu anaposhuka watu wanatakiwa kurukaruka, watu wanasema lugha ambazo hazieleweki, watu wanalala chini, watu wanasema vitu ambavyo hawezi kusikia, na hata ukimwambia rudilia hawezi kurudilia kwa sababu na yeye hakuvielewa. Na wanasema njoo Roho Mtakatifu ule. Lakini Roho Mtakatifu anapoingia katika maisha yetu, kitu cha kwanza kabisa, tabia zinabadilika. Haleluya. Unaona, mtu alikuwa hana upendo kabisa, lakini upendo unaanza kuonekana. Uliona mtu alikuwa hana upole wowote, hana uvumilivu, hana kiasi. Unaona tabia zile zinaanza kujengeka, na mpaka watu wanashangaa, wanasema fulani ilikuwa mbona fulani alikuwa hivi zamani, mbona fulani alishakuwa hivi leo? Kunakuwa na mabadiliko wakati Roho Mtakatifu anaposhuka katika maisha yako. Tabia zinabadilika wakati unapokea nguvu za Roho Mtakatifu. Maendeleo yanaonekana hata katika maisha yako ya kimwili wakati Roho Mtakatifu anapoingia katika maisha yako. Mablokaje zote zinaondoka. Vibambazi ambavyo vinazuia maendeleo yako ya kiroho na ya kimwili vinabomoka wakati Roho Mtakatifu anaingia katika maisha yako. Wakati Roho Mtakatifu anaingia, kuna mwimbaji mmoja alisema, wakati Roho Mtakatifu anashuka, l'atmosphère change. Haleluya. Kila kitu kinabadilika. Watu wanakuangalia wanasema, mbona huyu mtu alikuwa hivi zamani? Ni nini siri ya mabadiliko? Waambie siri ni uwepo wa Roho Mtakatifu. Na tutampata Roho ule. Yesu anasema yeye anayekaa ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Yohana 15 mstari wa 5. Ukikaa ndani ya Yesu, unatengeneza uhusiano wa karibu na Yesu. Kila siku unajinyenyekeza miguuni pa Yesu. Anasema utazaa tunda ambayo inaenglobe zile matunda zote. Na kitu ambacho sitamaliza bila kukisema ni hiki. Hapa Yesu hakusema matunda. Na kama mlangaji wangu nilisema matunda, basi tunataka ukorije. Alisema tunda la Roho ni deux points: upendo, upole, uvumilivu, na nataja yote kenda. Wasomi wanajua maana ya singulier na pluriel. Sio wanaita maja. Kwa sababu gani? Ni matunda mengi kama ukiyasoma, lakini mwanzo banaiintroduire kama vile ni tunda moja, lakini tunda la Roho. Maana yake ni hii, ni kwamba ile matunda yote ina constitute kitu kimoja na ni ile tabia moja. Maana yake ni nini? Unapokosa moja katika haya matunda kenda, unakuwa hauna ile tabia. Hauwezi kutuconvaincre ya kuwa mimi nimepokea Roho Mtakatifu na ninakuwa na upendo, lakini mimi sina upole wowote. Ile ni contradiction totale. Hauwezi kusema mimi nimepokea Roho na ninazaa matunda ya Roho, nimekuwa na uvumilivu, lakini sina kiasi. Hauwezi kusema vile. Inaforme kitu wanasema entu. Ni furushi moja ambayo inagawanyika katika sekta mbalimbali. Na kwa kumaliza, ningependa usikilize sauti ambayo inasema katika roho yako.
Ni kitu ambayo wanaita introspection. Sikia Roho inakuuliza ni tunda gani ambayo hauna. Haleluya. Katika matunda kenda ambayo tumeyataja, ni kitu gani ambacho kinakusumbua? Inawezekana kinakusumbua, unataka uwe mpole, uwe na upendo, lakini unaona una deborde tena. Ni kitu gani ambacho hauna? Lakini pia unaweza kujiuliza, ni tunda gani ambalo linaonekana zaidi? Kunakuwa na wengine ukiwaona ni wakarimu kabisa, wanakuwa na upendo, lakini sasa hawezi kujizuia. Hawezi kujizuia. Tamaa za mwili zinampeleka. Utajua kwamba hata kama unakuwa na tunda ambalo linaonekana na watu wanakushuhudia ya kuwa fulani anakuwa na karaktere fulani, anakuwa na sifa fulani, hiyo haiyatosha. Aussi longtemps que hauyaeneza ile totalite ya zile matunda, utakuwa hauyakuwa na ile tabia, kwa sababu ni tabia moja ambayo haiwezi kuchangamana. Lakini pia usijilaumu ukiona pengine kuna tunda moja ambalo hauyakuwa nalo. Muombe Roho Mtakatifu apate kufanya kazi. Unaweza kusema ni maeneo gani ambayo ninatamani Roho Mtakatifu anifanyizie kazi? Ni hatua gani ambayo ninapungukiwa nayo? Inawezekana mimi sina uvumilivu. Inawezekana mimi sina furaha. Inawezekana mimi sina upole. Inawezekana mimi sina kiasi. Ni mahali gani ambapo unatamani Roho Mtakatifu atengeneze katika maisha yako? Ukigundua mahali pale, usikose kumwambia. Ongea na Roho Mtakatifu kimoyomoyo. Hauna haja ya kufungua kinywa. Mwambie Roho Mtakatifu, kweli upendo ninakuwa nao, uvumilivu ninakuwa nao, kwa sababu nilipitia shida fulani na nikavumilia. Upole ninakuwa nao, lakini sina kiasi, lakini sina uaminifu. Nimekosa uaminifu kwa muda wa miezi 2 au 3. Ninaomba unitengeneze. Roho Mtakatifu atakusikia na atakutengeneza. Unapokuwa unafanya ile maombi, ninakusihi upate kusimama. Kunakuwa na maombi ambayo tutaomba kwa pamoja. Nitakuwa ninasema na ninyi munarudia, na kisha tutafunga kwa ombi. Unaweza kusimama na tutaomba hivi. Mimi ninasema na ninyi munarudia. Na unapokuwa unarudia maneno, yarudie kama unayasema wewe, na itazalisha nguvu katika maisha yako ya kiroho. Roho Mtakatifu, kaa ndani yangu, badilisha tabia zangu, nifanye muti unaozaa matunda kwa utukufu wa Mungu. Haleluya. Ile maneno kama ukiyaweka na kuyarudilia, mwambie Roho akae ndani yako, abadilishe tabia zako, akufanye kuwa mti ambao unazaa kwa utukufu wa Mungu. Bila shaka utakuwa umekamilika, na watu watasema huyu maisha yake yamebadilika, na watakuja kukuuliza. Usikose kuwaambia siri. Waambie siri, Roho Mtakatifu ameshuka katika maisha yangu. Roho Mtakatifu akishuka, kila kitu kinabadilika. Na kama mnaona vitu vimebadilika, basi Roho Mtakatifu ameshuka kwangu. Mungu abariki neno lake katika jina la Yesu. Amen. Roho Mtukufu, njooni jaze sasa, utakase nia yangu, njooni Yetu wa mbinguni, mchana wa leo tunakuomba upate kushusha Roho Mtakatifu kwa washiriki wote wa kanisa la Nguba, aingie katika maisha yao na kubadilisha tabia zao. Matunda haya ambayo tunayasoma waanze kuyaonesha, na tutakapoonesha matunda hayo tutakuwa ni nuru ambayo inawavutia watu na watakuja kwako. Wataiona nuru, watayaona matendo yetu mema, nao watakuja kwako. Badilisha maisha yetu. Mahali ambapo tumekosea upate kupatengeneza. Mahali ambapo tunakosewa, tunakuwa na upungufu, upate kutia nguvu, ili utakapokuja tuwe tuko tayari kukulaki mawinguni. Tunaomba hivi katika jina la Yesu, amen.